Unakaribishwa WRN Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Changamoto zangu zilikuwa tatu. Ya kwanza ilikuwa nguvu za giza, ya pili ilikuwa uvimbe tumboni, na ya mwisho ilikuwa natafuta mtoto.
Sidhani kama kuna haja ya Mheshimiwa Waziri kuongea. Yaani ni ukweli ulio wazi kabisa. Pikipiki, labda ufanye sensa Mheshimiwa Waziri, ufanye tu sensa, waambie watu wako mara siku wakutumie ni pikipiki ngapi ziko vituo vya polisi. Hapa tu Dodoma penyewe ziko sijui 300, sijui 400 hapo mkoani hapo. Yaani ni rasilimali kubwa sana ambayo tumeiground, hata serikali yenyewe inakosa pesa. Yaani ni nyingi mno, sijui hata itaweza kaa ngapi. Sasa hili litakiwa liangaliwe kipekee yake. Labda kama una cha kusema Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, nakubaliana na hoja ya Mheshimiwa mbunge na jambo hili takriban mwezi mmoja uliopita nilielekeza kwamba pikipiki zote ambazo ziko na makosa madogo ambazo hazina masuala ya ushahidi ya mahakamani warejeshewe wale watu kwa sharti la kwamba kama amepewa faini na anatakiwa kulipa apewe pikipiki ile akatumie kutafuta fedha hizo za kuweza kulipa hiyo faini aliyopewa. Kwa maana hiyo, kwa swali hili ambalo Mheshimiwa Lubeleje amelileta, hata Flatei alikuja hapa akiniambia hili jambo nilojibu kwake sasa hivi kuna jambo linaendelea. Nitumie tu fursa hii kuelekeza tena kwamba pikipiki zote ambazo ziko vituo vya polisi ambazo si za ushahidi kwenye makosa ya makubwa ya matumizi ya silaha ama madawa ya kulevya na vinginevyo ambavyo ni vitu vya usalama barabarani ambavyo wameshapewa faini, warejeshewe wenye pikipiki hizo ili wakatafute hizo faini, wapewe muda ambao watatakiwa kulipa faini hizo. Na nielekeze kwamba jambo hilo lifanyike leo na mimi nitapita kufanya hizo sensa, Mheshimiwa Spika, ambazo umeelekeza.
Asante sana.